Karibu sana mtazamaji wa Mtanange TV, langu jina ni Salome Nasarunyumo, niko hapa kuletea taarifa mbalimbali za kimichezo. Tuko hapa na Dossa Yanga kuyazungumza mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi ni kutoka mitaa ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao hapo jana wamecheza mchezo dhidi ya Mashujaa FC, lakini story kubwa ni namna ambavyo maingizo mapya yamekuja na majibu mapema kabisa na kuonesha nuru kidogo kwa upande wa Simba. Dossa, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko vizuri kabisa.
Niko poa, namshukuru Mungu. Ijumaa leo eh?
Yes, leo ni Ijumaa. Ndio maana umeipigilia kanzu yako safi kabisa.
Na nyeupe.
Nyeupe. Kitu kinang'aa.
Mtanange. Inang'aa kumbe?
Inang'aa sana.
Nilikuwa sioni.
Kitu kinang'aa.
Hatari.
Mashabiki watasema. Sasa kubwa tuanzie hapa. Tulitoka kuzungumza baada ya mambo kuanza kwa upande wa Simba, masuala ya usajili. Mmoja kati ya watu mlikuwa unapiga kelele kwamba Simba wamekaa kimya kwenye usajili, baadaye wakaanza kusajili. Lakini tuzungumzie hapo jana, tumeshuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Mashujaa, lakini maingizo mapya, namna ambavyo waliweza kutoa kitu au kuonyesha kwamba Simba sasa hivi kidogo imeanza kuamka. Tuanzie hapo. Jana ulishuhudia Simba dhidi ya Mashujaa, ilikuwa ni mchezo aina gani?
Kwanza niwapongeze viongozi wa Simba, lakini zaidi nimpongeze mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Amehandle pressure, amehandle matusi, dhihaka, kejeli na kelele ambazo zilikuwa zinapigwa kila kona kuhusiana na yeye. Nampongeza Mangungu kwa namna alivyoamua kuingia sokoni, kwa namna alivyoamua kusajili wachezaji wenye hadhi ya kucheza Simba. Nimpongeze sana Mangungu.
Kwa nini Mangungu?
Kwa sababu ni mwenyekiti wa klabu. Huwa mara nyingi kwenye taasisi fulani kuna watu wengi wanafanya kazi, lakini kiongozi ndiyo anayezungumzwa zaidi. Mfano, kwenye jamhuri inapojengwa barabara ni lazima tumzungumzie rais wa nchi kwa namna anavyofanya. Hata sisi upande wetu wa Yanga tulipomleta Allan Okello hatukumpongeza scout, hatukumpongeza CEO wala makamu wa rais, lakini tulimpongeza rais wa klabu, yes, kwa kufanya mambo makubwa.
Engineer Hersi,
Kwa hiyo mimi kwa upande wa kule Simba, ningelikuwa ni mwanachama wa Simba, ningelikuwa ni shabiki wa Simba, ningempigia saluti Murtaza Mangungu, Yes.
mwenyekiti.
Mtanange, unaweza ukaona ni jambo la kawaida sana, lakini kuna level ilifika hutamani hata kuisikia neno la Simba, hutamani hata kuisikia Simba. Nowadays mambo ni tofauti. Ujio wa Chama, ujio wa goalkeeper yule anaitwa nani?
Kasari.
Kasari. Ujio wa yule Gueye, anaitwa Gueye?
Libasse Gueye.
Hatari yule jamaa.
Tutamzungumzia.
Lakini ujio wa yule jamaa mmoja aliotoka ASEC Mimosas, Yes.
Anicet Oura.
Umeleta amani ndani ya Simba.
Bila kusahau Kibabage.
Nixon.
Nixon Kibabage.
Kulikuwa na mchezaji mmoja jana anaitwa Mwangosi, nimemwangalia. Bwana Mwangosi jana nimekuangalia.
Kwa nini Mwangosi? Umeona nini kwake?
Anatakiwa kujua anacheza Simba. Anatakiwa kujua anacheza timu iliyokuwa na pressure kubwa. Anatakiwa kufahamu anacheza timu ambaye muda wote inataka matokeo chanya. Goli alilolikosa, any case ingetokea Simba amepoteza mchezo, asingerudi kwenye kikosi. Goli alilokosa, kama ingekuwa tupo kwenye CAF Champions League
angepotea kijana.
Angepotea. Kwa hiyo Mwangosi anatakiwa ifikirishe akili yake, ajue kwamba anacheza timu ya Simba, timu ambayo imetengeneza ubora kwenye bara la Afrika, timu ambayo ukienda kwenye CAF renki huwakosi kwenye top 5, huwakosi kwenye top 10. Kwa hiyo lazima ajitafakari, lazima ajitafakari. Lakini hili lote Ni lazima tuendelee kumpongeza Murtaza Mangungu. Juzi nilisikia baadhi ya mashabiki wa Simba wanaendelea sana kumshutumu Mangungu. Nikasema kuna wakati mashabiki wa Simba wamekuwa kama wanawake.
Kwa namna gani?
Unajua mwanamke ajui anataka nini?
Kwa kuna muda mashabiki hawajui wanachokitaka.
Yaani mwanamke akipata mwanaume mwenye pesa atamsaliti. Akipata mwanaume ambaye hana pesa atamsaliti. Sio maneno vizuri. Lakini mwanamke akipata mwanaume ambaye yuko busy sana pia
Nimekuelewa. Atamsaliti.
na akipata ambaye hayuko busy atamsema, wewe mwanaume gani wewe? Kwa hiyo hao ndio walikuwa kama vile mashabiki wa Simba. Yaani baadhi yao hawajui wanahitaji nini. Leo kikosi chao kina Clatous Chota Chama. Kikosi chao kina Kibabage. Kikosi chao kina yule goalkeeper Libasse Gueye. Si ndio? Kikosi chao kina yule Kamara. Wapo wachezaji ambao leo ukiwaangalia wanasema yes, hao wanastahili kucheza Simba. Bado ameleta maneno ya kumshutumu Mangungu. Lakini kwa utulivu wa Mangungu amerejesha hadhi ndani ya Simba. Sio tu kwa 100%, ila kuna asilimia kadhaa tunaona kabisa Simba ina return kwenye ufalme wake.
Kwenye ubora wake.
Yes.
Tuanzie hapo, tuanze kumzungumzia Libasse Gueye ambaye tulishuhudia moto wake dhidi ya Esperance de Tunis kwa mara ya kwanza, licha ya kwamba walifungwa Simba, lakini hapo jana mchezo wake wa kwanza kwenye ligi anafunga goli. Kwako ni mchezaji wa aina gani? Tuliwahi kumzungumzia kidogo kabla hata hajatambulishwa, lakini hebu tuzungumzie jicho lako akiwa na uzi wa Simba, umeona nini kwa
Libasse Gueye kwangu mimi ni mchezaji mzuri. Kwangu mimi ni mchezaji ambaye anaweza akawasaidia sana Simba. Anaweza akaendelea kuipa hadhi ligi kuu ya NBC. Ligi kuu ya NBC ukienda kwenye top rank za vilabu za ligi, NBC ipo. Na ili iwepo inahitaji wachezaji wakubwa kama kina Libasse Gueye. Wote performance jana. Amefunga goli, na goli alilofunga Libasse Gueye sio kila mchezaji anaweza akafunga.
Goli alilofunga Libasse Gueye?
Sio kila mchezaji anaweza akafunga. Libasse Gueye ni mchezaji ambaye nilikwambia mwanzo, ni mchezaji ambaye anaweza akakupa option tatu ndani ya uwanja. Anaweza akakupa option kama winga, lakini anaweza akakupa option kama namba 10. Ila usisahau upande wa kushoto kwenye namba 7 pia anaweza akakupa. Lakini ni mchezaji ambaye kwenye one against one ni mchezaji hatari sana. Ni mchezaji hatari.
Hatari.
Lakini ni mchezaji ambaye kwenye kumkaba kwa kila beki anahitaji tahadhari. Sababu ni mchezaji ambaye pia mwenye sifa nimezigundua jana za ziada, anaweza kumwadaa sana mwamuzi.
Okay, kucheza na akili yake.
Sana. Kwa hiyo wakipata wachezaji ambao wanashindwa kucheza na mpira, wanacheza na mwili, watamlaumu sana mwamuzi. Angalia namna jana alivyosababisha ile penalty. Haikuwa clear penalty.
Kwa upande wako.
Yes. Lakini kwa namna alivyomdanganya Ahmed Arajiga, refa bora. Jiulize Tatu Malogo angeweka nini? Angetoa red card.
Hey.
Jiulize kina Mwinyi Mkuu. Jiulize marefari kina Mdoe. Wakija wakichezesha mechi alafu pembeni kuna Libasse Gueye. Wanahitajika umakini mkubwa
Mwamba anajua kucheza na akili zao.
sana. Ni mchezaji ambaye anaweza akakimbia na binadamu wawili. Mchezaji ambaye ana energy ya kutosha. Lakini mchezaji ambaye anaweza kupiga mashuti ya mbali. Wapinzani wana kazi.
Wapinzani ujio wa Libasse Gueye.
Wana kazi. Ni manufaa kwa Simba.
Hapa scout ilifanyika vyema kabisa.
Yes. Lazima uwasifie mtu alomsajili, mtu alopendekeza na mtu alomuona. Lazima uwasifie. Football always mtanange. Sio mchezo ambao unaweza ukaenda ukamdanganya mtu. Football ni mchezo ambaye kila mtu anaujua kupitia macho. Na ndio maana huwasikii watu ambaye wamepewa ulemavu wa macho wakaongelea mpira.
Kwa sababu hawatazami, hawaoni kinachoendelea.
Sio neno vizuri eh? Lakini wanasikia tu.
Lakini football ni mchezo wa wazi, football ni mchezo wa maoni na football ni mchezo wa data. Kwa kila alichokifanya Libasse Gueye jana ni dalili nzuri kuisaidia Simba Sports Club.
Tuende kwa mchezaji mwingine, golikipa huyu Kasali ambaye ni mbadala wa Pinpin Camara. Kwake uliona nini toka amejiunga na Simba kuanzia mechi ya Esperance de Tunis na mechi ya hapo jana dhidi ya Mashujaa?
Performance nyingine bora kutoka kwa mchezaji wa Simba eneo la goalkeeper. Sema nao shida ya Simba wanasajili wachezaji wenye majina magumu.
Hata kulitamka inakuwa shida.
Yani hata kulitamka linakuwa shida.
Twende na Kasali.
Tofauti na sisi wananchi. Okelo, Dupe, Dube. Unaona Pacome. Yani majina very simple tu.
Maxi.
Maxi.
Vitu vile.
Aucho, Diki. Lakini sasa kule Simba maji see.
Simba
Kwa hiyo miongoni mwa performance bora iliyoonyeshwa ni goalkeeper.
unabaki unatafutana.
Ni mchezaji ambaye kwa namna yangu naweza nikasema amewapa Simba alama tatu. Jana wamewapa Simba alama tatu.
Kwa hapo jana.
Hakufanya save nyingi, lakini kuna save moja alifanya.
Niliiona hiyo.
Nilikuwa namwangalia Iker Casillas. Nikasema ni huyu jamaa. Iker Casillas mtanange hujamwangalia.
Hebu nipe sifa zake.
Alikuwa ni goalkeeper mmoja amemaliza mashindano 2010, mashindano ya kimataifa, akiwa ni goalkeeper wa Spain World Cup hiyo South Africa alidaka. Lakini alikuwa ni goalkeeper namba 1 wa Real Madrid. Ana UEFA za kutosha, ana tuzo za kutosha binafsi. Baada ya kumwangalia goalkeeper wa Simba jana kwa namna zile save alizozifanya, nilikwenda kutafuta video za Casillas. Hatari.
Ukaona mambo ni mule mule.
Nikaona Simba amepata goalkeeper.
Wasiwasi ulikuwa mwingi kwa mashabiki wa Simba, baadhi tunaujua ubora wa Pinpin Camara, lakini alivyotoa pendekezo kocha Steve Barker kwamba anahitaji golikipa mwingine kutokana na majeraha majeruhi ya Pinpin Camara kumweka nje kidogo, watu wakaingia mashaka. Kwa mashaka anaenda kuondoka kwa wana Simba baada ya ujio wa golikipa Kasali.
Hana mechi nyingi. Ametuonyesha ubora wake zidi Esperance da Tunis, lakini pia ametuonyesha ubora wake zidi ya Mashujaa. Mchezaji anaonekana pa one moment.
Hahitaji muda mwingi
Hakuna mchezaji mzuri anahitaji muda. Yaani sisi leo wananchi tuseme Allan Okello anahitaji muda,
ama Depo.
Depo anahitaji muda, mechi mbili si goli tatu. Tuseme leo Pacome amekuja tumpe muda. It is not fair. Ni kukosea mpira heshima. Mchezaji mzuri, mchezaji bora, one moment unajua this is a player.
Tachi yake ya kwanza.
Bas. Anahitaji muda. Yaani ukishamwona mtu anamwangalia mchezaji asema tumpe muda, huyo ana beti.
Okay. Kwamba mambo yanaweza kawa vizuri au yasiwe vizuri.
Ama yasiwe mazuri. Lakini kwa sisi ambayo macho yetu yanajitahidi sana kuangalia football, tunasema goalkeeper wa Simba ni goalkeeper.
Simba amepata nyanda kweli kweli.
Yes, wana goalkeeper mzuri.
Ujio wa Clatous Chota Chama kurejea kwenye viunga vya Msimbazi, mengi yalizungumza, watu walikuwa wanapingana, hao wanasema kurejea kwa Chama ni sahihi, wengine pia wakaenda mbali zaidi wakasema haina haja ya kumrejesha Chama kwenye kikosi cha Simba. Umemshuhudia Chama akiwa na uzi wa Simba kwa mara nyingine, umeona nini kwake? Kaongeza chochote tena?
Ndio maana nilisema sometimes mashabiki wa Simba watanisamee, lakini hawajui wanachokitaka, hawajui wanachokihitaji.
Hawajui.
Ukiangalia mechi ya jana Simba vs Mashujaa, utagundua kuna kitu kikubwa sana kimeongezeka eneo la katikati ya uwanja juu kule, kikubwa mno. Moja ni namna klabu inavyotengeneza nafasi timu, lakini pia kaangalia utulivu ambao Clatous Chota Chama ameutengeneza ndani ya Simba. Inawezekana mashabiki hawa wanaomzungumzia Chama wamewahi kumuona sana Chama akiwapigisha watu matobo, Chama akiwapigisha watu sana kanzu, Chama akifunga na kuassist.
Lakini kuna kitu tunasema utulivu kilikosekana kipindi Jean Charles Ahoua yupo, utulivu umepatikana kipindi Clatous Chota Chama yupo. Sio maneno vizuri. Kwa hiyo moja eneo ambalo jana lilifanya vizuri zaidi, eneo la juu. Utulivu ulikuwepo kwa kiasi kikubwa sana. Na kama Mashujaa wangekuja kwa ajili ya kuwafunga Simba jana, hali kama goli ingetokea kwao. Uzuri wa Mashujaa walikuwa na utulivu na wao, lakini pia waliwaheshimu zaidi Simba. Eneo la juu mimi naliangalia zaidi kwa upande wa Simba likipata namba 9 hatari.
Likipata namba 9.
Kuna mchezaji amesajiliwa, sijajua ni eneo gani anacheza.
Kiungo mshambuliaji.
Naye ni wa juu.
Yes. Loemba anaitwa.
Loemba. Kongo hii.
Yes.
Kongo ziko mbili.
Ino Loemba.
Kongo ziko mbili.
Kongo ziko mbili.
Kuna Jamhuri ya Kongo alafu kuna Kongo DRC. Kuna Kongo moja wanauza sana vitenge.
Alafu Kongo nyingine
ina wachezaji.
Ambao ni Kongo gani?
Utanange. Mwisho wa siku utaniuliza hiyo Kongo vitenge inauza wachezaji kwenye timu gani?
Wachezaji wa timu gani?
Huko hakuna, usipige huko. Kwa hiyo umeelewa? Clatous Chota Chama amerejesha utulivu ndani ya 18 ya Simba. Simba kwa sasa overall kabisa imebadilika. Inacheza mpira ambao unaeleweka na pia inatengeneza nafasi alafu pia inafunga. Tatizo jingine la Simba ambalo mimi jana nimeliona, ambao najiuliza sana, ambalo pia nafikiria viongozi wa Simba, benchi la ufundi la Simba na wachezaji wa Simba watalifanyia kazi, ni kuona katikati ya uwanja eneo la midfield kuruhusu mashambulizi kwenda golini kwao. Jana nimeliona sana. Nimejiuliza ikiwa Mashujaa anapata uthubutu wa kufika mpaka golini kwa Simba.
Kwa Simba, yes, mara kwa mara.
Simba naona vizuri. How comes Simba anakuja kucheza na timu kama Yanga? Simba anakwenda kucheza na timu kama Esperance de Tunis.
Tunis, yes.
Stade Malien nao pia wana tabia sana kufika golini. Lakini Petro de Luanda. Kwa ile eneo lazima Simba wakalifanyie marekebisho. Ni lazima Simba wakalifanyie kazi. Mashujaa wamefika zaidi ya mara 10 kwenye eneo lile. Hawakufunga hata goli moja. Ikitokea wanakuja kucheza na timu yenye uzoefu, yenye wachezaji bora, story itabadilika. Ila overall Simba jana amepata alama 3, wamecheza vizuri. Thank you very much kwa Libasse Gueye.
Na hapa umekuja vizuri kuhusiana na hilo eneo ambalo linawasumbua Simba. Swali langu ni kuelekea Simba wana kibarua Jumapili dhidi ya Esperance de Tunis. Simba haina pointi hata moja hadi hivi sasa tunazungumza, wana michezo mitatu ambao wanatakiwa kuzichanga karata zao vyema kuona namna gani wanaweza kwenda hatua ya robo finali. Kwa namna ambavyo kikosi cha Simba umekiona hapo jana na namna ambavyo walicheza na Esperance de Tunis inakupa mwanga kuona kwamba unaweza kutumia uwanja vizuri wa Mkapa na kupata matokeo na kurejesha ile imani kwamba unaweza kufanya kitu.
Yes. Simba ni mzoefu sana wa CAF Champions League. Hii hatuwezi kutoa. Licha ya kuwa amepoteza michezo mitatu mfululizo, lakini bado huwezi ukaondoa ukubwa wa Simba kwenye CAF Champions League. Huwezi ukaondoa uzoefu wa Simba kwenye CAF Champions League. Eneo ni moja tu kulifanyia kazi. Eneo la katikati kurudi nyuma. Wakiwini tunaweza tukazungumza story tofauti zidi Esperance na Tunis. Tunafahamu Esperance na Tunis ni wakubwa. Ni mabingwa wa hili kombe. Lakini jambo pekee ambalo Esperance anatakiwa kulijua, anakuja kucheza kwenye ardhi ya Benjamin Mkapa. Na story ya mashindano ya CAF Champions League mtanange ni ndogo, alafu ni tamu.
Story ndogo lakini tamu.
Alafu tamu. Kila mtu anashinda nyumbani kwake.
Kila mtu ashinde kwake.
Bas.
Lakini hivi karibuni uwanja wa Mkapa kwa Simba umekuwa ni changamoto. Huo huo uwanja wa Mkapa umeshindwa kupata matokeo kwenye hii ligi ya mabingwa barani Afrika, ukiachilia mbali michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Yes. Tunaizungumzia Simba ambayo ilikuwa ina mpasuko, ambayo ilikuwa haiko bora. Nao huwezi ukaizungumzia Simba ya ile ya nyuma na Simba hii.
Kuna namna wanaweza wakatuofa wa Tanzania kwenye mchezo wa kesho kutwa, kama wakizingatia, kama wakijiamini na kama wakigundua kwamba wao wanacheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Sina doubt na wachezaji wa Simba. Maingizo mapya ni mazuri, mwalimu wao ni mzuri, naona kabisa anakwenda kutoa ushindani kwenye mechi ya Jumapili.
Dhidi ya Esperance de Tunis.
Naona kabisa anakwenda kutoa ushindani. Ana nafasi ngumu ya kufuzu, ila siamini kwamba Simba anaweza akapoteza mechi zote, hata kama akitolewa, lakini kuna namna atawapa faraja mashabiki wake.
Hata kwa kokota alama.
Yes. Usimkatie mtu tamaa moja kwa moja.
Tugeukie kwa Elie Mpanzu Kibisawala. Kuna taarifa ambayo hapo jana inasambaa kwamba Elie Mpanzu ametuma barua ya kuomba kuondoka kwenye viunga vya Msimbazi, na wanasema ni dirisha hili lidogo la usajili ambalo tunaenda kulifunga. Unasemaje kwa upande wako? Ni sahihi kama Elie Mpanzu akipewa mkono wa kwaheri na Simba?
Yes. Simba itamkumbuka Elie Mpanzu. Simba itamkumbuka Elie Mpanzu wa msimu 25 26. Hii msimu ni 26 27.
25 26. Ndio tupo.
Okay.
Ndio mwaka tumeuanza huu dosi.
Kwa msimu huu ni 25 26. Simba watamkumbuka Elie Mpanzu 24 25. Niseme itakuwa niko sawa? Mtanange, nakumbuka kuna siku moja uliniuliza ni mchezaji gani ambaye unahisi Simba impe mkono wa kwaheri. Sikupepesa macho.
Ulimtaja Elie Mpanzu Kibisawala.
Yes. Sikumtaja kwa bahati mbaya. Sikumtaja kwa unafiki. Nimeangalia performance wake, the way anavyocheza. Ni mchezaji ambaye anacheza Simba alafu akili yake haiko Simba. Ni mchezaji ambaye amesahau kwamba anacheza miongoni mwa klabu bora kwenye bara la Afrika. Kwangu sio habari mbaya Elie Mpanzu kuondoka.
Ni habari njema kwa upande wa Simba.
Yes. Yes. Tanange, kuja kwa Libasse Gueye, kuja kwa huu winga wa upande wa huku ambaye ametoka alicheza na Pacome Zouzoua. Nani?
Anicet Oura.
Katikati ya uwanja ya Simba. Jana mwalimu nimeona ametuofa vitu viwili. Morris Abraham alikuwepo ndani ya uwanja. Clatous Chota Chama alikuwepo ndani ya uwanja. Elie Mpanzu anacheza wapi?
Huenda na yeye pia ametazama kwa jicho la tatu akaona nafasi yake ni finyu sasa hivi kwa kufanya maamuzi.
Nampongeza sana. Nampongeza sana. Kwa sababu nilikuwa sioni dalili wala ishara yeye kucheza kwenye kile kikosi. Morris Abraham, Clatous Chota Chama, lakini bado kuna mtu mwingine anaitwa Loemba. Nani?
Loemba
Elie Mpanzu hana nafasi. Kwa hiyo kama kaamua kuandika barua ya kuondoka, Mtanange niseme Elie Mpanzu amefanya maamuzi sahihi, amefanya maamuzi ya kibusara sana kuondoka kwenye kile kikosi
kwa faida yake.
na familia yake. Kwa faida yake na familia yake. Simba hivi sasa imejitambua. Na ndio maana inaleta wachezaji ambao wana kariba kucheza Simba. Ila mwambie mwenyekiti wa Simba, mtani wako na kuomba uwalinde hao wachezaji,
Hicho ndo kilio chako kikubwa.
awatunze wale wachezaji. Jana tumeshuhudia kiwango bora kwa golikipa wako, kwa mchezaji wako, kwa Chama, kwa Morris. Je, hivi viwango vitaendelea kuwa hivi? Swali. Je, utawaacha waende kujirekodi kama kina nani yule bwa mdogo? SGR nani ya kuwa anamuita? Budo.
Mtu asidansi jamani.
Yaani timu imefungwa alafu unaenda kuchukua snap.
Asioneshe talenti yake nyingine.
Acha bwana mambo yako, acha mambo yako. Umefungwa. Eh?
Unaenda kujiselfie.
Umeenda kuja selfie? Ah, it's not fair. Kwa hiyo lazima Murtaza Mangungu akasimamie wachezaji. Akasimamie nidhamu ya wachezaji kama anahitaji manufaa zaidi. Leo wana Simba wamesahau kwamba wao walikuwa wanamtukana Mangungu. Wamesahau kwamba walikuwa wanaomba Mangungu aondoke. Wamesahau kwamba walikuwa Mangungu sijui wanachama aliwaahidi, wamesahau yote.
Kwa matokeo haya ambayo wameyapata jana na juzi. Kwa hiyo Murtaza Mangungu ana sababu, ana kila aina ya kuhakikisha wachezaji anawalinda wasidansi, anawalinda wasichukuliwe miguu, wasichukuliwe nyayo.
Dosa, tunahamia upande wa pili wa Young Africans ambapo kesho kuna kibarua kizito dhidi ya Al Ahly wakiwa katika uwanja wa nyumbani visiwani Zanzibar.
Guantanamo Bay.
Tumeshuhudia mchezo wa kwanza mmechezea kichapo. Kesho mna kibarua kizito. Tumeona gari likiwa limewaka hasa kwa maingizo mapya. Tumemshuhudia Depo, tumemshuhudia Okello, lakini pia tumemshuhudia Mwamba ambaye ametoka Singida Black Stars, Damaro Kamara. Kiwango bora sana kwa upande wa Young Africans akipata mabao 6 dhidi ya Mashujaa FC. Kesho tena kuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wenu dhidi ya Ahly?
Tunakwenda kucheza na timu bora. Tunakwenda kucheza na timu namba 1 kwenye bara la Afrika. Lakini vile vile tunakwenda kucheza na timu yenye uzoefu wa kutosha kwenye haya mashindano. Mtanange, mchezo wa kwanza tumefungwa. Licha ya ubora waliokuwa nao National, lakini pia alitufunga kwa sababu walikuwa yuko nyumbani kwao. Ndio maana nikakwambia michezo ya Afrika ina story fupi alafu tamu. Ukiwa nyumbani kwako lazima ushinde. Ukiwa nyumbani kwako lazima ushinde. Tunashinda kesho.
Nini hasa kinakupa nguvu ya kusema mnashinda kesho?
Tuko nyumbani, tuna wachezaji bora. Tuna timu ya ushindani. Tupo nyumbani, tuna timu bora, tuna timu ya ushindani. Na ili niwaambie mashabiki wa Yanga, wapenzi wa Yanga, wakereketwa wa Yanga, kesho ni siku yetu. Kesho ni siku yetu ya kuandika historia. Kesho tunafuzu robo finali.
Kesho mnafuzu?
Robo finali.
Kesho kama mtashinda kesho mtatimiza pointi 7.
Wa kwanza na ngapi?
7.
Tutakuwa tunaongoza kundi, si ndio? Ha?
Lakini mtakuwa kama mmelingana nyie na Ahly. Ahly ndo anaongoza kundi.
Yes.
Hadi hivi sasa.
Kwa pointi 7. Sisi tukiwa tuna 4.
Nyie mna 4.
Na yeye kesho anatupa 7.
Mnacheza na Ahly Dosa.
Yes, tunacheza nyumbani. Nilikwambia mashindano haya ili ufuzu lazima ushinde nyumbani kwako. Tumechukua alama 1 dhidi ya Farabati nyumbani. Tunakwenda kuchukua alama 3 nyumbani dhidi ya National. Nilitaka kuzungumza na mashabiki. Hii mechi ni muhimu sana. Wachezaji wanaweza wakacheza bila ya sisi na wakashinda. Lakini wachezaji wanataka tushangilie pamoja.
Kuwapa nguvu.
Wachezaji wanataka tuenjoy pamoja. Kwa ni lazima kila shabiki wa Yanga, kila mwanachama wa Yanga, na uambie safari bure hamna.
Safari hakuna bure.
Umefurahi hapo eh? Nimewagusa kidogo.
Unataka uwachokoze.
Ni ndugu zangu, na ubaya unaanza nyumbani.
Kweli.
Ubaya uanzi jirani. Ubaya unaanza nyumbani. Kwa hiyo ni lazima mashabiki wa Yanga wajitokeze kwa wingi kwenda kuwapa support wachezaji wetu. Ni lazima wanachama waje kwa wingi kwenda kushangilia. Dakika 45 za mwanzo, kwenye dakika 20 si tushapiga kamba moja. Kipindi cha pili tunakuja tunatafuta goli jingine.
Kuwamaliza kabisa Waarabu.
Si maneno vizuri. Alafu kitu usichokijua Mtanange, moja ya timu ambayo ina struggle zaidi kushinda kwenye ardhi ya Tanzania National dhidi ya Yanga.
ni Ahly.
Ana struggle sana. Anajua kwamba pale nakwenda kucheza na timu bora. Anajua pale nakwenda kucheza na timu yenye ushindani. Na alivyogundua hilo ndio National akaanza safari zake za kuja na mapipa kuja kucheza na Yanga.
Anasafiri nayo.
Mbona akicheza na wale wengine aje na mapipa yake?
Au mnafigisu sana?
Eh?
Mnafigisu Yanga.
Tuko nyumbani. Tuko nyumbani.
Watu wanabeba mabegi kama 10.
Watu wanakuja na kuku wao. Maji ya kunywa yao. Wakati sheria za CAF na FIFA zimekataza.
Wanahitaji wenyeji ndio muandae. Na wakifika uwanja wa ndege huwa wanakataa magari yenu.
Sisi ndio tumewasababisha kwa sababu ya upinzani.